Tukiachana na hayo ya bangi kunaswa Kilifi, kwengineko ni kwamba halmashauri ya usimamizi wa barabara kuu humu nchini imesema itatekeleza sheria ya kudhibiti uzani wa mizigo inayosafirishwa katika kanda ya Afrika Mashariki ili kuzuia uharibifu wa barabara kutokana na malori yanayobeba mizigo kupita kiasi. Afisa wa halmashauri hiyo amesema malori yaliyobeba mizigo zaidi ya tani 20 yatatozwa faini ya shilingi milioni 5 kuambatana na kanuni ya kudhibiti uzani wa mizigo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa halmashauri hiyo, ni sehemu ya mkakati wa kuimarisha usalama wa barabarani, kudumisha ubora wa barabara na mifumo ya uchukuzi katika kanda hii.
Na ile uzito unabeba na ile barabara unatumia. Kuna barabara ambayo tuna classify as the main artery roads. Kuna hizi ma A1, A4 nini. Those ones fall under the category of the East African Act. So kwenye hizo mafine hizo zina once gari imepimwa mahali kwa weighbridge inachajiwa in US dollars because tumejaribu kuungana na wenzetu wa Tanzania, Uganda, South Sudan tukuwe na sheria moja. So that one we used what is called the East Africa Community Act. And to make it easy, it is charged in dollars. So dereva akishtakiwa ile risiti yake itatoka kwenye dollars, lakini itabadilishwa kwenye pesa ya Kenya at the rate of the current time. Na utapata dereva ama mwenye gari ambayo gari yake imeshtakiwa anapinga ile sheria, anasema yeye hakuamini gari yake iko na ile uzito ama nini. So watu kama hao kuna ruhusa ya kuenda kotini.